Naona kwamba mmekuja kukabidhiwa viwanja vyenu vya mazoezi ambavyo kwa takriban ni miaka 80 imepita tangu timu hii kuanzishwa, ilikuwa haijawahi hata kumiliki uwanja wa mazoezi. Nini maoni yako?
Mimi nimetoka saa 7:07. Nimetoka na pikipiki yangu ile pale inapepea bendera. Nimetoka Mtwara na nimechapa safari ya kuwahi leo kukabidhiwa mzigo wetu. Na kama ukishakuwa shabiki na ni mwanachama wa Simba, lazima kikubwa uiheshimu Simba na uipe nafasi kubwa Simba kama Simba. Na ndio maana nimeuwahi unavyoona uwanja huu kukabidhiwa uwanja, kwa sababu ni furaha kwetu. Maswala hayo tulikuwa hatuna. Tulikuwa hatuna, si ndio amekuja sasa hivi.
Na mchezo unaofuata mnakabiliwa na michezo mikubwa miwili. Mchezo wa kwanza dhidi ya Arusha FC kwenye kombe la shirikisho na mchezo wa pili ni tarehe 4 dhidi ya Yanga. Mmejiandaa vipi nyinyi kama mashabiki pamoja na wanachama kwa ujumla wa Simba Sports Club?
Yaani hicho kicheko cha nyani anatua juu ya mti, anataka chini akailambe, akaitafute ndizi iliyokuwa chini. Kwa sababu mimi nachokiona kama Yanga wameshindwa kujenga mfumo wao mpaka hadi leo jukwaa lao liko ndani ya kisima cha maji Jangwani pale. Leo rais tumemwomba akasomoe maji yale, akawasaidie maji kwa sababu linatambaa. Lakini kikubwa sisi tunachopambana, mimi nimetangaza tatu, siwezi kutoka nje ya maadili. Huwa natabiri nikitoa ya Mungu mbele ya kila kitu, lakini wakishinda bahati.
Na ni viwanja vyenu sasa hivi mmeshakabidhiwa, na tunaangalia upande wa pili nao wameanza harakati zao kule Kigamboni. Tumeona wiki iliyoisha miti ikianza kuangushwa ikiwa ni majibu ya kuwajibu watani zao kwamba na sisi hatuko nyuma, tumeanza kujenga viwanja vyetu.
Sasa kama wameshindwa kumlipa mwenye hela, hela zake anadai ule uwanja wana uwezo kumaliza. Yaani tuchukulie mfano, wameshindwa kumlipa mwenye hela hela zake. Leo sio mfano, mwenye hela anadai chake, wameshindwa kumlipa hela yake. Leo hii wanaweza kuja kupata hela uwanja wapi na wapi? Yaani
Na kwa kumalizia, una neno gani kwa mashabiki wenzio wa Simba Sports Club?
Mimi mashabiki huwa nawaomba sana waisupport Simba. Simba ndio kila kitu. Yaani unaona tumetoka mbali, bendera zinapepea pale. Mimi pikipiki hata nimepaki barabarani huwezi kuiba. Mimi kikubwa ninachomshukuru Mungu, ukiwemo ndani ya Simba, nafsi yako ifanye iwe nyeupe. Yaani ifanye hivi iwe nyeupe.
Swali la kizushi. Suleiman Matola anakuja Simba kuwa kocha msaidizi na tunajua rekodi zake huko nyuma. Una neno gani sasa?
Hapo narudi. Yeye kaekwa msaidizi, bado hajatangazwa kocha mkuu.
Bado hajatangazwa kocha mkuu, lakini tunajua kwamba Matola ana rekodi nzuri sana akiwa anakutana na hizi timu kubwa Simba, Yanga.
Hajatangazwa kocha mkuu. Kwa hiyo
Sasa hivi yuko ndani ya Simba. Maoni yako, una neno gani kwa mashabiki wenzio?
Maoni yangu kwa Matola, nachojitahidi aongeze uwezo ule uliokuwa sasa hivi, ule uwezo aliokuwa nao zamani, abadilishe, aingie kwenye mfumo wa kisasa.
Ya kwa Matola.
Sasa hivi kunaitwa mfumo wa kisasa. Kikubwa sisi tuko ndani ya mpira. Umeshaona? Kikubwa watu wako kwenye mpira.
Shukran sana na karibu sana.
Asante sana.